Naam, Zi Yi Ou wa Taipei na Neha Krishnan wa Marekani walishinda vitengo vya wavulana na wasichana vya mashindano ya tenisi ya J30 ITF ya dunia yaliyoandaliwa leo katika uwanja wa michezo wa Parklands. Wakati huo huo, Nairobi Water iliimarisha nafasi yake kileleni pa ligi kuu ya mpira wa mikono wa akinadada baada ya kuilemea JKUAT katika mechi iliyochezwa leo uwanjani Nyayo.
Zi Yi alimshinda Maxence Faniel seti 2-0 za 6-4, 6-1 kwenye fainali ya wavulana na kutoa ubingwa wa mashindano ya tenisi ya dunia ya J30 ITF, sawa na Neha Krishnan wa Marekani aliyemshinda Anouk van de Velde wa Ubelgiji seti 2-0 za 7-5, 6-3 na kutoa ubingwa wa kitengo cha wasichana. Neha alishirikiana na Anouk na kutoa ubingwa wa kitengo cha wasichana wawili wawili kwa kuwalemea Jamvi Asawa na Stacy Yego seti 2-1 za 3-5, 5-4 na 10-6. Kwenye ligi ya mpira wa mikono, timu ya kinadada ya Nairobi Water ilishinda JKUAT mabao 43-10, huku Gladys Chilo na Merina Andala wakiwa wafungaji bora kwenye mechi hiyo. Kwenye mechi zingine, mabao 14 ya Radzi Stoa yalisaidia Equity kushinda Hunters mabao 58-18 kwenye mechi ya wanaume, na Nyuki ilishindwa na GSU mabao 26-36, huku Tuki ikishinda JKUAT mabao 29-28, nayo Buccaneers ikaifunga Inspired mabao 48-38. Faith Akinyi, Dira ya Magwiji.